Uhamasisho zaidi kwa umma kuhusu bima ya afya ya jamii unahitajika ili kufanikisha utekelezaji wa mpango wa afya ya jamii. Mwenyekiti wa Hazina ya Kitaifa ya Bima ya Matibabu NHIF, Mhandisi Michael, aliyezungumza wakati wa hafla ya kutoa shukrani kwa wafanyikazi wa chama cha KUDHEIHA katika kanisa la All Saints, alisema Wakenya wote wako tayari kunufaika na mchango wa asilimia 2.7 ya mapato yao kwa hazina ya afya ya jamii. Wale ambao hawawezi kumudu michango hiyo watalipiwa na serikali. Wakenya wasio na ajira ambao awali walikuwa wakilipa shilingi 500 kwa hazina ya NHIF kila mwezi, sasa watalipa shilingi 300 kulingana na uwezo wao wa kulipa pesa hizo.
Provide better health services for all without any exclusion, so that it is not just those who are able to pay. And that is why we even had a drop of the contributions from 500 to 300 to enlarge the bracket. And the government is also going to pay for the people who are unable, the indigents who are unable to pay. Is a service that is going to be there for all.
We are calling upon the government of Kenya to give us the best environment so that workers can benefit from their handful work they are doing. Tomorrow, all of us we shall be benefiting and we shall be all of us enjoying the works of our hand.